Mimi sio mdini, sio mdini, lakini kuna neno moja nalitamka sana, mimi Muislamu, lakini anatufedhehesha Waislamu. Afuate nyayo za Mtume. Mtume hakuwa katili, Mtume alikuwa anasimamia haki, ilikuwa anawapenda mafukara, masikini, akikaa nao, akiongea nao, akiwasaidia. Na ndio maana akasema kwamba mtu ukiwa ni tajiri toa zaka. Zaka kuna watu maalumu, sio yeye, sio yeye. Ukisikia watu wa hela, kawapelekea watu wenye hela. Zaka wapeni masikini. Afate nyayo za Mtume, ndivyo inavyotakiwa. Watu wanauana, eh? Watu wanauana. Na sisi Waislamu tunasema akifa mmoja sawa sawa umeua watu wote. Akifa huyu, hata Biblia inasema hivyo hivyo, ukimuua mmoja sawa sawa umeua watu wote. Hawa watu waliokuja hawa waliotiwa ndani waachieni, kuna wengine wafuata mkumbo, eh? Na wale waliowaua ambao nao walifuata mkumbo unafanyaje? Hao waliofuata mkumbo waliowatia ndani umewatoa, na wengine wasiofuata mkumbo wako ndani. Kaka, sijui unanielewa niongee? Unanielewa vizuri eh? Yeye anasema kuna watu walifuata mkumbo, amewakamata akawatia ndani, watolewe wote waliofuata, na kweli wametolewa, tunashukuru wametolewa. Je, na hao waliokufa ambao wao walikuwa hawana hatia vile vile, walioandamana vingine haya umewapiga risasi kwa sababu wanataka kupindua, sawa. Na hao ambao uliwapiga risasi ambao wanataka kupindua tena wamekupigia kura na kura wamekupigia na wamepigwa risasi wameuliwa. Kwa mfano yule shehe nani yule anaitwa eh?
Sharif Majini. Sharif Majini.
Sheikh Majini, kura kapiga na mkeo kamuhimia kapiga kura, kapigwa risasi. Je, hawa je utawafufua au watoa? Ulikosea kuwakamata. Haieleweki, haieleweki. Hakuna dhambi kubwa kama ya kuua. Hakuna dhambi zaidi kubwa kama ya kuua. Unamua mtu bila sababu, unamua mtu bila sababu. Siungi mkono. Nilikuwa napenda sana, lakini kwa utawala wake mwishoni karibu. Waislamu nasema tuna dua yetu moja nasema, Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema, nipe mwisho mwema. Na hata kama watu wakuandamana, hata kama watu hawakuandamana, lakini tunaandamana ndani ya nyoyo zetu, tunaandamana ndani ya nyoyo zetu. Tanzania nzima inaandamana, dunia nzima inaandamana. Wewe dunia nzima nasema mtu mmoja tu, dunia nzima hii, wewe, wewe mbaya, wewe mbaya, wewe mbaya, wewe mbaya, dunia dunia. Hao wengine wanaomwambia nzuri wanajipendekeza tu kwa maslahi yao au kwa woga, lakini dunia yote inasema kwamba Tanzania kuna dosari, ina matatizo. Sasa wewe mtu mmoja au nchi moja inapambana na watu wa dunia nzima, na wengine wako ndani ya nchi yako. Lakini ingalikuwa dunia nzima, sisi huko tuko kitu kimoja, na ndani ya nchi yako unapambana nao. Kwa hiyo kuna watu wanakupinga ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwenyezi Mungu mpe fikra, mpe hekima, aone, aone. Sema kweli utafanikiwa. Ukweli unaokoa, ukweli unaokoa. Mwigulu nilikuwa naye bungeni, namjua. Kikwete namjua. Simbachawene rafiki yangu sana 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 sana. Nakutajia wale mawaziri ambao nyeti wale katika sehemu nyeti. Simjui huyu wa fedha, simjui wa jeshi, simjui wa Zanzibari au miasi. Mtu ambaye nachoona mimi, lakini kwanza waziri mwenye nafasi ya kuchagua ni rais.
Kwa utashi wake.
Kwa utashi wake. Na mambo haya Yanaangaliwa sana katika mambo ya jinsi ndani kulivyo, lakini mimi sisemi sana kusema kwamba kwa nini kamwacha fulani, si ndio haki yake bwana, eh? Si ndio haki yake? Lakini kama amechagua baraza la mawaziri hili kwa maana ya kujirekebisha kwa yale aliyoyafanya nyuma, mimi namsapoti 100 kwa 100. Unisikie vizuri, lakini mimi mwanasiasa. Lakini kama kalichagua baraza hili ili aje kulinda yale ya nyuma na aendeleze yale ya nyuma, tutasema baada ya mwaka mmoja tutajua. Si mnaelewa ninavyosema? Kumchagua waziri ni nafasi yake mwenyewe rais, lakini anachagua mawaziri kwa yeye ana malengo yake. Kwa yeye ana malengo yake. Kama malengo yake ya kujisaisha yawe mazuri baadaye mema, tutaona baada ya mwaka mmoja. Teko mimi kwa sikumzoea sana. Sikumzoea sana katika hao nilikutajia mmoja kuna Mwigulu na kuna nilikuwa nakaa nao. Kaa nao naongea nao pale kantini pale bungeni, wanakuja tunaongea wengi kadhaa kadhaa wote wote. Biteko mimi sikukaa naye sana. Lakini kiuongozi ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana kwa sababu ni mtu wa watu. Na ndio maana watu wanaona kwa nini kaachwa. Ni mtu wa watu, lugha zake, misimamo yake, ni mtu wa watu. Sasa kama nilivyokuambia, rais ndio mwamuzi. Yeye pengine anajua ya ndani. Lakini kwa kuwa sisi ingelikuwa kupiga kura wananchi, sisi wananchi kupiga kura, Biteko awepo asiwepo, angalishinda Biteko. Sio, unanielewa napoongea? Unanielewa napoongea? Lakini hayo mambo ya ndani. Utaona mimi na mke wangu naishi vizuri, wewe mtu wa nje. Lakini kuna siku ya unasikia kamwacha, na kushangaa. Bwana kamwachia nini bwege yule mke alikuwa mzuri. Hayo mambo ya ndani.
Usiyajua.
Usiyajua. Lakini kinadharia ukimwangalia Biteko mzuri. Mzuri kabisa, waziri mzuri kabisa. Na watu wategemea kabisa kwamba akitoka Kassim Majaliwa waziri mkuu kwa Biteko. Walitegemea kabisa hivi. Lakini mambo ya ndani, siri ya mtungi najua kata, tunasema sisi. Siri ya mtungi najua kata. Kwa hiyo mimi kwa Biteko kama ningelikuwa kula mimi ningelimpigia. Hata kama sio waziri mkuu, awe waziri ile wa madini au waziri mwingine, lakini ningelimpigia kura awe waziri. Lakini mambo ya ndani, kuna huyu Mhagama huyu naye alikuwa mzuri tu. Lakini mambo ya ndani, Ummy naye alikuwa mzuri tu. Mpaka kule zamani akatupilia mbali. Hayo mambo ya ndani. Si leo si mmesikia Mwambe kwa wapi? Yuko ndani Mwambe leo. Mtu alikuwa waziri. Hayo mambo ya ndani. Na mimi nakubali maneno ya Nyerere. Alisema hivi Nyerere, wapinzani wa kweli watatoka CCM. Kwamba wala CCM hao wataama CCM. Ndio wataleta mabadiliko katika nchi. Hiyo dalili hiyo ishajionyesha. Ishajionyesha. Ndani ya CCM kuna wapinzani hawataki hayo yanayofanywa. Na wale wanaofanya wanapambana nao, wao watakufanya hayo. Kwa hiyo hawa wasiotaka, mimi nawaambia kabisa, mtapata tabu. Polepole shaondoka, mtapata tabu. Njoni Chadema huku tumalize shughuli kona, tumalize kona. Pia kina nani huyu, kina Luhaga Mpina. Njoni Chadema huku tumalize kona. Tuile Tanganyika yetu, tumalize kona. CCM inajikaanga kwa mafuta yao yake wenyewe. Sasa sisi wapinzani hatujui tekniki.
Katika ufauli kuna sisi tuingie hapo tuimalize CCM. Kuna ufa mkubwa. Nasikia kuna inasemekana mpaka kuna watu wengine mpaka akaunti zao zimezuiwa.
Na kwa viongozi.
Ndio ndio ya CCM akaunti zao zimezuiwa zisifanye kazi, wanazuia na wenyewe kwa wenyewe sasa hivi. Alisema Lema, ukitutoa sisi nyinyi kwa nyinyi, wenyewe kwa wenyewe sasa hivi.
Maliza. Bunge hili unalionaje sasa wewe?
Hamna, kuna bunge hapo bwana?
Wapo wabunge wanaenda pale.
Hakuna bunge bwana.
Hakuna.
Tunawapa mwaka mmoja katika mtihani.
Ni
Na nakupa tena mwaka mmoja. Hao mawaziri mwaka gani?
mmoja.
Na wabunge mwaka mmoja. Je, bunge hili litakuwa tofauti na lile au litakuwa baya zaidi?
Ni kwa nini bunge hili kama halina heshima? 2015 nyinyi mlikuwa mna heshima kukutana kwa nini hawa wanaonekana kama hawana heshima hivi? Wananchi wa wapi uzito?
Sisi bunge letu sisi ilikuwa kuna wapinzani 100 na wakati mwingi wapinzani wanasema kweli. Sisi tukikaa nje na watu wa CCM wala wabunge wa CCM, tukikaa kantini hapo wanasema kabisa, wanakuambia kabisa, wewe mnaongea nyinyi maneno mazuri nyinyi. Tukifika katika kula kule wanaipigia CCM ile mabaya. Wanajua kwamba sisi tunasema kweli. Sasa siku hizi hakuna msema kweli, alikuwa huyo Mpina tu. Wewe si unajua katika bunge la sio Mpina tu. Yuko wapi?
Kamwagwa.
Toka ile mbali huko. Kashinda katika kule maoni toka ile mbali. Ndio hivyo. Kwa hiyo uzuri wa bunge lazima mle ndani muwe na nguvu mbili.
Mawazo mbadala.
Yes, mawazo mbadala. Ndio bunge linakuwa zuri. Watu wote wanaimba nyimbo moja tu. Wanashukuru Mungu. Watu wote wanashukuru Samia. Kila wakiingia pale, shukrani nyingi sana kwa Samia. Shukrani hata Mungu anasahau sasa hivi. Kwa hiyo ninachoomba mimi waheshimiwa, hakuna bunge. Bunge la chama kimoja haliwezi kuwa zuri. Haliwezi kuwa zuri. Wale kuna kikao kinaitwa caucus iko. Wakianza katika caucus yao kwamba jambo hili zuri lakini litatuharibia serikali yetu, lisipitishwe, hawapitishi. Kwa hiyo pale wanakuja pale, hata ukisikia mbunge wa CCM anapinga jambo kwa nguvu zote, mishipa, muongo tu huyo. Mwishoni naunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo ni mchezo kuigiza tu. Si mnaelewa?
Sanaa.
Kwamba wanakaa ndani kule washapanga. Jambo hili likienda, kwanza tulipeleke. Tukilipeleka tutalioje. Tushalioje lakini lisipite. Lakini watokea watu wengine wapinge sana, ionekana kama kweli. Basi anapiga lazima yule mbunge yule.
Kwa ni script zile.
Haya. Na vita alipiti ndio. Yule si alisema hapana, nani alipinga? Lakini sisi wapinzani ilikuwa tukiingia ndani tukipinga tunapiga kweli. Na katika kupiga kura hapana, tunasema hapana, uongo. Walisikia hapana siku hizi katika bunge la lililopita. Kuna kundi linasema hapana. Ndio. Ndio. Kuna watu wanatekwa huku. Tulijadili. Hakuna watu wanaotekwa. Kweli ndio. Kweli hakuna. Basi ndio la kuteka hakuna.
Imeisha hiyo.
Ulimekwisha hilo. Angalikuwa Lema mule ndani mule. Huku Mbowe, huku Lema, huku Msigwa nsi ule. Mambo ya ingekuwa hivi. Kwa hiyo hamna bunge pale. Kuna kikao cha harusi tu. Sisi mnahitaji kikao cha harusi, mnahitaji. Kikao cha harusi tu, hamna bunge mle.
Send off hizo.
Send off. Send off. Wakikaa katika kikao wanapata 360,000 kwa siku, mshahara milioni 15, gari kubwa, maposho, masemina kila wiki. Basi watu wanakula hela kisha habari.
Pigwa na AC tu.
Kuna AC. Ukiingia pale hata inzi ndani mule hakuna. Baridi, lazima uvae koti. Kama ukuvaa koti utatetemeka. Kwisha habari. Kwisha habari. Hamna kitu, hamna bunge pale. Haisimamii serikali, bunge lile haisimamii serikali. Kwa hiyo wanafikiria nitashindaje? Nikimaliza bunge nitashindaje? Kuna bunge kaka, kuna bunge.
Bunge kama hakuna wapinzani ndani, hakuna bunge. Sasa sisi wapinzani wetu, wapinzani ndani 11. Na wapinzani wenyewe wanasema CCM wametupendelea, asingetutangaza sisi. Tuseme mtu unakuwa mbunge, unaingia mule, unaona kabisa kama CCM wasingetaka CCM, sisi tusingekuwa bunge. Unaweza utakuwa mpinzani. Sijui unanielewa ninavyoongea? Kwamba wewe unaingia bungeni unajua kabisa kama si msaada wa CCM nisingekuwa Mbunge.
Hapo.
Kuna mbunge mwenzangu wa Shinyanga alishinda, kanyang'anywa na CCM. Mimi wamenipendelea. Utakuwa mbunge wa upinzani?
Kwa ni hisani.
Utakuwa mbunge wa upinzani?
Wamepewa bunge wa hisani.
Leo ACT hawezi kusema kwamba uchaguzi sisi hatuutambui. Hawezi. Wakisema hautambui watawaambia wabunge wao watoke. Sijui umenielewa? Chadema peke yake inaweza kusema uchaguzi tutambui na serikali tuitambue.
Sababu hawakuwa sehemu.
Waseme ACT kwamba uchaguzi tuutambui. Si swali moja tu. Na katibu wenu mkuu Ado atoke bungeni, wakati uchaguzi utambui. Sasa iweje kwamba hautambui uchaguzi lakini kuna mgombea wenu yuko bungeni? Si mtoeni. Wanaokataa uchaguzi hao. Sijui mnanielewa ninavyoongea, lakini Chadema wanasema uchaguzi sio halali na watu ndio. Ndio. Watasema tu, nimesikia juzi wanasema ACT uchaguzi haukuwa huru wa haki na uchaguzi haukuwa halali kisiasa. Tunasema nini? Uchaguzi haukuwa halali kisiasa tunasema nini? Na maana kisheria haukuwa halali, kisiasa ndio sio halali. Sijui unanielewa kaka? Hawawezi kusema haramu. Wakisema haramu na wabunge wao wa nani haramu? Chauma hawezi kusema haramu. Wakisema haramu na wabunge wao watatu hao haramu. Chama ambacho kinaweza kusema uchaguzi haramu kimoja tu, Chadema. Na wakisema haramu ni kweli haramu. Sijui unanielewa unavyosema kwamba unavyosema chama nani uchaguzi wa haramu na kweli haramu. Na wewe ambaye uko bungeni unasema uchaguzi wa haramu lakini uko bungeni, wewe unasema unafanana wewe? Kama haramu kweli uchaguzi na wewe uko bungeni. Emmanuel, uchaguzi huu bwana haramu, basi kuanzia leo ni ubunge mimi siutaki.
Sitaki.
Siutaki. Kuna mtu mmoja kule nani Kilwa kule, mwenyekiti wa kitongoji alishinda wa ACT akapewa CCM. Yule kakataa ile CCM. Kasema mimi sikushinda. Alishinda ACT, siafi. Mpaka leo kitongoji kiko wazi. Yule ACT hataki kumwapisha na yule CCM hataki kuapisha. Huu uchaguzi haramu. Kakataa. Sasa huwezi kusema kitu hiki haramu. Alafu baadaye unasema nguruwe haramu mchuzi unakunywa. Kweli. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna bunge, hakuna bunge.
Kwa sasa hapa tulipofika nchi imeshika tama. Serikali ya Samia ifanye nini ili nchi iweze kurudi, lakini vile vile siasa ziweze kurudi? Maana yake ni kama siasa hazipo tena.
Sio serikali Samia.
Samia.
Hamna serikali, sio kwamba serikali hakuna. Samia kwanza tumwombee dua Tanzania. Apewe hekima. Akili za kibinadamu zile zirudi. Kitu cha kwanza akili, kwamba kama si yeye au CCM ilikosea. Akili kwamba ilani ya CCM, miiko ya CCM walikwenda kinyume na miiko ya CCM kama alivyosema Polepole. Akili kwanza kwamba katiba ya Jamhuri walivunja, katiba ya chama walivunja, desturi za Watanzania walivunja, desturi ya chama chao walivunja. Wewe akili kwamba tulikosea. Akisha kukiri atubu, aombe toba, na toba ni masharti matatu. Sharti la kwanza ajute, ni kukiri huko afanyeje? Ajute. Sharti la pili aombe radhi kwa waliowakosea. Sharti la ngapi hilo? La pili. Sharti la tatu aache Yale alikuwa anafanya mabaya yale afanyeje? Aache, aahidi kabisa, kuanzia leo mtu apotezwi, mtu aonewi, katiba tutafuata, haki itapatikana, demokrasia itakuwepo, uhuru utakuwepo, vyombo vya habari vitakuwa nini? Akili na aache vyombo vya habari viwe huru, chaguzi ziwe huru, watu wasipotee, watu wasionewe, mahakama zifanye kazi inavyotakiwa, bunge lifanye kazi inavyotakiwa. Akisha kuahidi hilo, ndipo sasa watu tunaweza tukasamehe, tukaona kama kweli huyu mama katili. Baada ya hapo akae sasa, kuwe kuna mwafaka wa kitaifa, makundi yote, makundi yote yakae, na ile kukiri na kutubu ndio hiyo, kuachia waliokamata kesi za kijigajiga zote tu, ndio kukiri kule, ndio mambo yote hayo, ndio unaomba pale, jamani, haya nisameheni, tokeni, wote watoke.
Yote.
Umeelewa? Ile tubu na mambo matatu: kujuta, kuomba na kuacha. Sasa katika kuomba na wale uliowaonea wote unafanya, unaachia kina Tundu Lissu hao watu wote waliokamata kisiasa na wote unaachia. Tunaanza upya, tunakaa katika mwafaka, tunatengeneza katiba, tunatengeneza mambo ya uchaguzi, tunatengeneza misingi yote ya uwajibikaji. Na uzuri zaidi, angalia uzuri zaidi, uzuri zaidi. Sijasema jiuzuru, mnielewe vizuri sana. Uzuri zaidi. Lakini anaweza kutengeneza mazingira haya akiwa hivyo rahisi, lakini kwanza vitu vitatu hivi: ajute, aombe, aahidi kwamba hayatarudia tena yale ambayo yalifanyika. Akifanya vitu vitatu hivi, ndivyo sasa tuingie katika mwafaka. Tena mwafaka sasa ndio tutajua aendelee asiendelee, lakini kabla hajafanya vitu vitatu, hajatubu, hakuna suluhisho, hakuna suluhisho.